Yake. Naomba wanachadema tuheshimu kauli hiyo na tusikilize. Naomba watu wote mtulie. Mheshimiwa Waziri, tafadhali njoo malizia hotuba yako kwa utulivu, na nawaomba wakusikilize. Mimi nitahitimisha, kisha turuhusu ratiba nyingine za msiba ziweze kuendelea. Asante sana. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kusoma dua ile na baada ya maneno ya busara kabisa ya Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema, ambaye nakupongeza sana. Nakupongeza sana kwa busara za hali ya juu na kuonyesha uongozi na ukomavu wa kiwango kikubwa katika kipindi hichi ambacho naamini sote tumeumia. Lakini kama kuna watu ambao wameumia zaidi, kwanza ni familia ya marehemu. Na kwa hiyo mimi niungane na mwenyekiti Mbowe na wote na wafiwa wenyewe mwasikia hapa jinsi ambavyo walivyohuzunishwa. Hivyo si busara kuendelea kuwatia huzuni zaidi. Wangependelea leo hii tuweze kushirikiana pamoja kumsindikiza mzee wetu mbele haki. Hilo ndio jambo la msingi, pamoja na viongozi wengine wa serikali, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu. Na nataka niwahakikishie kwanza, Mheshimiwa Rais amesononeshwa, amesikitishwa na ameumizwa sana sana kabisa na tukio hili, pamoja na serikali nzima. Tumesikitishwa sana na kusononeshwa na kuhuzunishwa. Ni jambo ambalo kwa kweli halikupaswa kutokea, hasa katika nchi yetu ambayo kwa miaka yote tumekuwa tukijivunia ya usalama na amani katika nchi hii na mfano bora katika kulinganisha na nchi nyingine zinazotuzunguka kama duniani. Kwa hiyo jambo hili nahakikishie waombolezaji wote, hususan familia, kama serikali hatutaliacha liende hivi hivi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yameshaanza kutekelezwa na hatua zitachukuliwa kwa wale ambao watabainika kuhusika. Na nitoe wito kwa mtu yeyote kuacha kushutumu, badala yake kama ana kielelezo chochote cha mtu yeyote kuhusika na jambo hili akiwasilishe, ili hatua zaidi ikiweze kusaidia kuweza kupata wahusika na waweze kuchukuliwa hatua. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, na hili naomba nilielekeze zaidi kwa wanafamilia. Wanafamilia, mjue serikali yenu iko pamoja na nyinyi, tumeumia pamoja. Hakuna namna hata yote unaweza kuhalalisha utoaji wa haki ya mtu katika mazingira yote, kwa sababu yote. Nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba na sheria. Hivyo serikali haitavumilia, haijawahi kuvumilia na haitavumilia jambo lolote linalokiuka misingi ya haki ya mtu, haki ya mtu ya kuishi, haki ya mtu ya kufanya ambalo anataka kulifanya kwa mujibu wa katiba yetu inavyoeleza. Na hilo Mheshimiwa Rais amekuwa amekilisimamia toka ameingia madarakani, nyinyi ni mashahidi. Lakini kubwa zaidi, kwa sababu sisi sote ni tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Na Mwenyezi Mungu ndio amempangia mtu kujua safari yake iko lini na ataondoka kwa sababu gani. Kwa hiyo niombe sana tuwe na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu. Kinachoweza kumsaidia mzazi wetu sasa hivi ni dua. Ni dua, tumuombee Mwenyezi Mungu amjalie safari yake nyepesi, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Kwa hiyo hilo ndio ujumbe ambao nataka niutoe kwa serikali leo hii hapa, na vile vile nina rambirambi kwa niaba ya serikali, nitaikabidhi kwa familia baadaye. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Waziri. Nimwalike sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Karibu sana.
Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, serikali na taasisi za kiimani, wapendwa sana familia Ya rafiki yangu ndugu yetu Ali Mohamed Kibao, majirani, wanachama na viongozi wetu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ambao mmeshiriki safari ya kuja kumpumzisha kamanda wetu Medi, waombolezaji wenzangu wote, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa, kwa niaba ya chama na waomba familia ya Ali na mashehe wetu wanaoongoza ratiba yote hii muwaelewe sana wanachama, viongozi na hata waombolezaji ambao mnaweza mkawatafsiri wamekosa adabu, lakini ningetamani niwapitishe safari fupi ya kuelewa machungu yao. Pengine mkielewa machungu yao na hasira zao, hamtawahukumu bali mtawaombea. Wakati leo tuko katika msiba wa kiongozi wetu Ali Mohamed Kibao, jamii hii mnayoiona pengine kwenu imekosa adabu, inaweza kesho ikajikuta inaomboleza msiba wa viongozi wetu wengine ambao nao wametekwa na hadi ya hatua ya sasa hatujui hatima yao. Hawa ni watu na wala sio mara tatu wamezika viongozi wao ambao ama wameuawa ama wengine wamepotea hadi leo hatujui walipo. Na watu hawa wanaishi kwa maumivu makubwa sana ya roho. Taifa zima, na Mheshimiwa Waziri unafahamu, muda wa kama wiki mbili na nusu imepita, viongozi wetu wengine watatu, viongozi wawili na mwanachama mmoja, walitekwa Dar es Salaam mchana kweupe, wakiwa wameitwa kwenda polisi kufuata pikipiki yao. Katibu wa chama wa wilaya ya Temeke Bwana Jacob Mlai, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Temeke Deusdedith Soka, wakiwa na kijana mwingine anajulikana kama Frank Mbise aliyekuwa dereva wa bodaboda, ambayo bodaboda yao iliibiwa, wakapigiwa simu kutoka Temeke, kutoka Chang'ombe polisi wakafuate bodaboda yao. Walivyokwenda hawajarudi mpaka leo. Sasa hawa watu mkiwaona wana hasira muwaelewe. Ndio sababu nikasema basi mkitufinya na kututoa roho, mruhusu na ndugu zetu walie. Hawa watu wanalia, wana uchungu. Sasa mimi sitaki kuongea mambo mengi, mambo yote walioongea viongozi walionitangulia nasimama nao. Mheshimiwa Masauni, wote tumesikia kauli ya rais jana. Lakini kauli ya rais ambayo inaelekeza vyombo vile vile ambavyo sisi ndio watuhumiwa namba moja wakajichunguze wenyewe, tunaona hilo haliwezekani. Hii nchi haitarekebika. Wewe kama mwakilishi wa rais katika msiba huu, mwambie Mheshimiwa Rais rai ya waombolezaji katika msiba huu, yeye pekee ndio mwenye mamlaka ya kuunda tume ya kijaji ya kimahakama ambayo inaweza ikachunguza matukio yote haya na mengine mengi ambayo yamejificha. Tumewazungumza watatu wa Dar es Salaam. Mwezi mmoja uliopita, katibu mwenezi wetu wa wilaya ya Sumbawanga mjini, Deonis Kipanya, alipotea. Hadi leo hatujui yuko wapi.
Ninawaambiaje hizi familia kila siku ananiambia, Mbowe, unapeleka wapi watoto wetu? Hapa Tanga Handeni, kiongozi wetu Kombo alipotezwa hapa wiki 3, wiki 4, wiki 5. Jeshi la polisi likasema halijui aliko, baadaye linakiri limekuwa naye kwa zaidi ya wiki 6 bila hata kufikishwa kwenye vyombo vya dola. Lakini leo wameweka mahabusu na hata dhamana hawataki kumpa kwa kesi yenye dhamana. Hawa watu watalalamika. Ikafanya uchunguzi wa jambo hili ili sisi wengine ambaye yawezekana tuna baadhi ya ushahidi ambao hatutakuwa tayari kutoa polisi, tutaitoa kwa tume hiyo. Mimi nilifanya mkutano na waandishi wa habari, tuliwataja watu kwa majina na bado tuna ushahidi mwingine wengi, na watu mnawafahamu. Ndugu zangu waombolezaji, ukiacha mambo ya kisiasa, bado wako Watanzania wengine wengi wanapotea, wengi, wala sisingizii, ambao hawana connection na Chadema, wengine ni wa vyama vingine vya siasa, na wengine hata hawana siasa ndani mwao, ni wafanyabiashara. Kuna magenge ambayo katikati ya uhalifu unaohalalishwa yanazuka magenge mengine nayo yanawatesa raia kwa njia mbalimbali. Tume ya kijaji ya kimahakama ndio chombo pekee kinaweza kikahoji makundi yote, kikaweza kuishauri ama kumshauri rais hatua za kuchukua na kuwabaini wahalifu. Msifikiri na msijidanganye kwamba ndani ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wote wale ni malaika. Kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuna watu wema sana, lakini vile vile miongoni mwao kuna watu wahalifu wa kutisha. Sasa ninyi mmekubali kuishi na wahalifu wao. Sasa suruba za wananchi zikitokea, muelewe wananchi wana hasira. Sasa nimesema hasira hii leo iko hapa. Huko tunakokwenda, kama mambo haya tutarekebisha, hasira hii haitakuwa tena kwenye msiba wa mtu mmoja, utakuwa barabarani. Tutaiharibu nchi yetu tuliyojenga kwa muda mrefu. Mimi ndugu zangu nawapa pole sana. Medi, mbali ya kuwa kiongozi ndani ya Chadema, nimemfahamu kabla ya Chadema. Huyu bwana tumeanza urafiki mwaka 1989. Tulifanya wote biashara ya madini wakati huo. Kwa namfahamu kwa miaka mingi kabla ya siasa kabisa, hajaingia kwenye siasa. Ni mtu mwema sana, mtu mwaminifu sana. Watu hawa wana uchungu kwa sababu wanamfahamu mzee Medi. Kwa ustaarabu wa yule mzee huwezi hata kumpiga kofi. Lakini watu wamemtesa, wamemtoa roho. Mtu asiye na hatia. Yaani ni mtu ambaye kwetu sisi wote tumeumia. Magari yote haya yaliyokuja huku yametoka Morogoro, Moshi, Arusha, Manyara. Ni kielelezo tu kwamba mmetutolea mtu hazina kiasi gani, mtu mwema wa roho wa kiwango kipi. Nawapa pole sana familia. Nawapa pole sana wanachadema.
Niwaombe, najua viongozi wengi wa mkoa wa Dar es Salaam mko hapa. Siku ya Jumatano kesho kutwa saa 9 kamili, viongozi wote wa kata zote 102 za mkoa wa Dar es Salaam, wa mabaraza ya wanawake, mabaraza ya vijana, baraza la wazee na chama chenyewe, viongozi wa majimbo yote 10 ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani Kaskazini, viongozi wa mkoa wa mabaraza yote na chama, tukutane makao makuu ya chama, tuna jambo letu. Naomba nitoe tena basi pole kwa mara nyingine, nikiamini kwamba tutamaliza kilichobaki, lakini niwaahidi chama hiki kupitia msiba huu wa ndugu yetu Medi, basi damu yake ikawe sauti ya ukombozi wa mambo mengi ambayo tunaona watu wanaonewa nayo kwenye mifumo yetu ya kiutawala. Tutatumia mahakama zetu kila kadri inavyowezekana. Tutatumia mambo mengine yote yanayowezekana ili hatimaye jambo hili uwe msiba wa mwisho wa kumzika mtu ambaye anakufa kifo ambacho sio natural cause. Asalamu alaikum. Asanteni sana.